Karibu tena. Tuelekee sasa eneo bunge la Msambweni ambapo mwanahabari Tobias Chanji yuko macho kuhusu uchaguzi mdogo wa hapo kesho.
Kesho ni siku ya uamuzi muhimu kwa wapiga kura wapatao 69,000 ndani ya wadi 4 eneo bunge la Msambweni. Wagombea 9 wakijitosa uwanjani kuwania kiti hicho kwenye uchaguzi mdogo unaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ukunda ndiyo wadi yenye wapiga kura wengi wakiwa 21,000, ikifuatwa na Ramisi iliyo na wapiga kura 18,000. Bongwe Gombato inao wapiga kura 17,000 huku Kinondo ikiwa na takriban wapiga kura 11,000. Katika kituo kikuu cha Dr. Babla, wasimamizi wa vituo pamoja na polisi walikuwa ange kuhakikisha wana vifaa vyote hitajika vitakavyosambazwa katika vituo 129 vya kupigia kura.
Now we are ready, we are set to go. My officers are just confirming the material that has been provided for them and then be ready to open the polling at 6 tomorrow morning.
Na huku macho yote sasa yakielekezwa kwa wapiga kura watakaofanya uamuzi, polisi wamehakikishia wananchi wote usalama wa kutosha.
Wakuje wapige kura na waende nyumbani wangojee matokeo.
We have a special clerk who will be in charge of the COVID-related activities. That clerk will be in charge of COVID, the pressure gun or the temperature gun. He'll be checking the temperature of each voter as they are coming to the polling center.
Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na ghamu kwa uchaguzi mdogo wa Msambweni hiyo sasa imebisha hodi. Uamuzi ukisubiriwa hiyo kesho na wapigaji kura 69,000. Tobias Chanji, KTN News, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale.